Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu Septemba 19, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu nne za taifa za Tanzania tayari ziko kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa, huku upande wa Serengeti Girls wao wanajifua katika viunga vya JMK Park pamoja na fukwe za Coco Beach kujiandaa na michuano ya kombe la dunia kwa mashindano ya wasichana umri chini ya miaka 17 zitakazofanyika mwezi Oktoba nchini India. Na timu ya taifa ya wavulana umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys inajifua katika viunga vya Black Rhino Karatu mkoani Manyara kwa ajili ya michuano ya CECAFA ya kuwania kufuzu AFCON itakayoanza mwisho wa mwezi huu nchini Ethiopia. Na upande wa soka la ufukweni, wao wanajiandaa kwa michuano ya COSAFA itakayofanyika Durban, Afrika ya Kusini, wakati Taifa Stars inajiandaa na mechi mbili za kirafiki dhidi ya Uganda The Cranes na dhidi ya Libya zitakazopigwa baadaye wiki hii. Kwingineko, baada ya wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kufuzu raundi ya kwanza michuano hiyo, sasa klabu ya Yanga itakutana na Al Hilal Omdurman ya Sudan, huku Simba wataumana na Primeiro de Agosto kutoka nchini Angola katika kuwania kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na upande wa kombe la shirikisho Afrika, timu ya Kipanga toka visiwani Zanzibar itaumana na Club Africain ya Tunisia, huku wanalambalamba Azam FC wanaoanzia katika raundi hiyo ya kwanza wao watakipiga dhidi ya Al Akhdar ya nchini Libya. Michezo hii ya mkondo wa kwanza itaanza kupigwa kuanzia tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, mara ya mwisho Arsenal kufika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ilikuwa mwaka gani na walicheza na timu gani? Najibu ni mara ya mwisho Arsenal kufika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya ni mwaka 2006 na walicheza dhidi ya Barcelona, Arsenal wakichapwa goli 2-1 katika mchezo huo. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Ashraf Halfan, Ali Nasor PX na Malki Msuya. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Benni McCarthy alitoa taji la UEFA Champions League msimu gani akiwa na timu gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo amefungiwa na bodi ya ngumi za kulipwa nchini Uingereza, British Boxing Board Control, kwamba haruhusiwi kupigana tena nchini humo, bondia huyo wa uzani wa Super Welterweight ametolea maelezo taarifa hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza kuwa hiyo ni moja kati ya sheria ya bodi ya ngumi za kulipwa nchini Uingereza kwamba hairuhusiwi bondia aliyepoteza pambano kwa knockout ama technical knockout kurudi tena ulingoni kwa muda wa kati ya siku 45 hadi siku 60, lakini si kwamba amevunja sheria au amefanya kosa ambalo litamgharimu kutocheza tena pambano lolote katika ardhi ya Uingereza. Na kwingineko, klabu ya Real Madrid imeendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu ya Hispania La Liga Santander baada ya kupata ushindi wa 6 mfululizo katika ligi hiyo walipowalaza mahasimu wao Atletico Madrid kwa magoli 2-1. Huu ni ushindi wa 9 mfululizo kwenye mashindano yote kwa Los Blancos katika msimu huu, wakiwa hawajapoteza mchezo wowote kwenye mashindano yote tangu msimu huu uanze. Na Atletico Madrid sasa wanabaki kuwa wameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo 13 ya dabi ya Madrid baada ya kupoteza mchezo huo usiku wa jana. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo tukiwa tunaelekea mwisho wa mwezi wa 9 kwenye kuwasaka washindi wa EA Radio Fantasy League.
Yes bwana, time ya kukusanya vibunda na EA Radio Fantasy League imefika game week 8 ambazo pia zilikuwa ni game za saba kwa upande wa ligi kuu nchini England EPL zimechezwa weekend hii, na kwenye eneo zima la kutengeneza fedha bwana ameendelea kutengeneza pesa zaidi. Mshikaji wetu timu yake inaitwa Joram Dollar Sign, yeye ndiye ambaye anaongoza kwa mwezi Septemba kwenye msimamo wa EA Radio Fantasy League akiwa na jumla ya points 176, lakini Enjoy Show ya Mngoni jamaa jumla ya points 173 anashika nafasi ya pili, na Buffalo FC ana jumla points 167 anashika nafasi ya tatu. Kumbuka EA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania, na washindi wetu hawa zawadi zao zitatolewa siku ya tarehe 2 ya mwezi Oktoba kwenye mchezo mkubwa wa Manchester Derby kati ya Manchester City dhidi ya Manchester United. Na nikwambie tu kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wa game week 8 mchezaji wa Spurs Heung-min Son ndiye ambaye ameongoza, amescore jumla points 19, ndiye ambaye amefanya vizuri zaidi, na William Saliba wa Arsenal kascore jumla points 15.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.